Mariguini katika wadi ya Nairobi South hapa jijini Nairobi wamemwomba Rais William Ruto kuharakisha mradi wa kuimarisha mtaa huo ambao umepangiwa kufanyika. Wakazi hao walisema hayo baada ya kuzuru mradi wa nyumba za bei nafuu za Mukuru Social Housing Project wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Nairobi Kusini Waithera Chege. Wakazi hao pia wameeleza kuridhishwa na kwao na mradi huo wa Mukuru na kukaribisha hatua za serikali ili kuweza kutekeleza mradi huo katika eneo la Mariguini ambapo nyumba 4,000 zitajengwa. Serikali imetangaza ujenzi wa nyumba za mtaa wa Mariguini ambapo utaanza mwezi Januari mwakani katika mradi ambao utawafaidi wakazi 2,700.
Ya kwanza tu ni at least nikiona mamangu namtoa ushago namleta mahali pazuri kama hapa, si huko kwa kijiji mahali anaenda choo nje anafanya nini. Unajua wazazi wetu wako na shida mingi. So Mr. President, tunaomba tu tukupatie sisi tukitoka kwetu, ukiharakisha 2 years tukue tumekaa nyumba kama hizi, tutafurahi sana.
Na vile nimezeeka nikiwa pale Mariguini nimeona mambo makubwa, mioto mioto, tumeishiwa katika vijiji. Ningeomba Mheshimiwa Rais wetu mahali huko, angalia watu wa Mariguini tujengee haraka sana.
Nafurahia ya kwamba bedsitter yenye tumepata pale iko na jiko, iko na choo na bafu, na iko na pahali ambapo mtu anaweza weka mgeni na pahali ambapo unaweza lala. Hizi nyumba za Mariguini hapa, rent ya kila mwezi ni between 3000 and 3500. Hii bedsitter hapa, kwa sababu tunasema ni social housing, slum upgrading project yetu ya Mariguini, ukiniambia tutoe mtu hapo tumuweke hapa with the same even amount of money or even 2,700, for sure that is a real upgrade. The fact that the director has confirmed that 13,000 units wamefika hapa na 3 years. Mariguini project is 4,000 units. So I expect her to finish the project within 9 months.
And what we have told them is that seeing is believing. Even their project, which is at evaluation stage, we will start it by early next year, and they are going to benefit and they are going to enjoy what they have seen here. So leaving the poor conditions will be a thing of the past.
And I'm so happy because I look at their faces today. I'm a happy chief because everybody is excited. Everybody has seen that house that we want to have in Mariguini that will change the lifestyle.
Naam, na tukitoka maeneo hayo kwa sasa tunafululiza.